Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, tarehe 13 Oktoba, moja kati ya siku nzito sana kwa nchi yetu, moja kati ya siku ambayo inagusa na inatandaza hisia kali katika nyoyo zetu wa Tanzania. Hasa ukianza kuwafikiria watu wawili, moja kati ya producer mkubwa sana Tanzania alitutoka hivi punde tu katika kisiwa cha Mbodiwa, namzungumzia Pancho Latino, lakini bado hawakutuacha. Mo Dewji tukaona naye katekwa. Tuna nini na kuna kitu gani ambacho kinatukumba ndani ya mwezi Oktoba? Uongozi wa The Minutes TV umeniagiza kuwapa pole Watanzania wote ambao mnatusikiliza, Watanzania wote ambao mna moyo wa kutupa support sisi katika social network, nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mpaka sasa hivi hatuelewi Mo Dewji yuko sehemu gani. Usalama wa taifa, jeshi la polisi pamoja na viongozi mbalimbali wakishirikiana kumtafuta Mo Dewji. Lakini pia leo ni siku ambayo Pancho Latino anazikwa. Haiwezi kawa ni siku nzuri kwa kila mtu. Kama chakula utakula bila kusali itakuwa ni imani ya kwako, lakini mimi kwa ushauri wangu nashauri kila mtu awe na nguvu na awe na uwezo wa kumwombea Mo Dewji, lakini pia Pancho Latino. Let's easy peace Pancho Latino, lakini nguvu na ushirikiano wote kwa Tanzania tuelekeze katika maombi ya kumwombea Mo Dewji. Mimi naitwa Bonish David. Ukipitia Instagram yangu utaona nimeposti picha video ya Mo Dewji, utagundua kwamba Mo Dewji ana mchango gani katika Tanzania, kila anachokiongea ana inspire vipi vijana. Chao, asanteni kwa kusubscribe, kwa kuongeza fan base katika page yetu ya YouTube, lakini pia Instagram. Niwatakie siku njema.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.